أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقا في الدين والحقنا بالصالحين. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, popote pale mnapotutizama ulimwenguni, tukiendelea na kikao chetu ambacho kwamba tumekianza toka katika kikao kilichopita chenye unwani ya Abu Talib as-Sahabiyu al-Madhlum. Abu Talib sahaba ambaye kwamba aliyedhulumiwa. Abu Talib sahaba ambaye kwamba amedhulumiwa kwa makusudi, amedhulumiwa kwa karne nyingi, amedhulumiwa kwa sababu za kisiasa ambazo kwamba walizokuwa wakiziona zina maslahi upande wao Banu Umayya na wafuasi wao. Idhan, katika wajibu wetu sisi ikiwa ni watu ambao kwamba tunampenda kweli Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuwatetea watu wote ambao kwamba walimtetea, ni kuwatetea watu wote ambao kwamba walisimama naye kipenzi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kikao kilichopita tuliishia katika zile abiyat za Sayyiduna Abu Talib alayhi salam ambazo kwamba zenye mwanzo wa abyadhun yustasqa alghamamu biwajhihi thimalu lyatama ismatun lilaramili. Tukajaribu kueleza baadhi ya maelezo ambayo kwamba aliyoeleza al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, na baadhi ya abiyati ambazo kwamba amezinukulu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani ambazo kwamba zipo katika sira ya al-Imam Ibn Abi Ishaq, yani mwendelezo wa zile abiyati ambazo kwamba zilizotajwa katika Sahih al-Bukhari. Abiyati kama zile ama kasida kama ile Abu Talib, ulamai wameizungumza kwa mazungumzo mingi sana. Ulamai wameisifu kwa sifa mbalimbali, lakini katika sifa ambazo kwamba walizozitaja ulama ambazo kwamba yani zinaipa miza, zinaipa utofauti kasida ile Abu Talib na kasida zingine, ni maneno yale ambayo kwamba aliyoyataja al-Imam al-Hafidh Ibn Kathiri katika kitabu chake Al-Bidayatu wan-Nihaya, mujalladi wa 3, sahifa ya 57. Kuna maneno mazuri sana ambayo kwamba ametaja Ibn Kathir, wata ni nukuu kiasi. Anasema Ibn Kathir katika kuisifu ile kasida, inna hadhihi alqasidata balighatun jiddan la yastati'u an yaqulaha illa man nusibat ilayhi. Asema hakika hii kasida ya Abu Talib, wa abyadun yustasqa alghamamu biwajhihi thimalu lyatama ismatu lilaramili. Asema hakika hii kasida balighatun jidda, ni kasida ambayo kwamba ina balagha ya hali ya juu, ni kasida ambayo kwamba ina ufasaha wa hali ya juu. La yastati'u an yaqulaha, hawezi kuisema kasida kama hiyo, illa man nusibat ilayhi, isipokuwa yule ambaye kwamba kasida hiyo imenasibishwa kwake. Wa hiya afhalu min almuallaqati sab'i, na kasida hiyo ya Sayyiduna Abu Talib Ni fahali zaidi, ni kasida fahali zaidi kuliko zile almuallaqatu sab'i. Kuna kasida ambazo kwamba zinafahamika za kijahilia kama almuallaqatu sab'i. Almuallaqatu sab'i ni kasida ambazo kwamba zilisemwa ama zilitungwa na washairi wakubwa wakati wa jahilia kabla alislam. Sasa wale wataalamu wa malenga wa mashairi ya Kiarabu wakazipitia zile kasida zilizotungwa, wakaona kuna kasida saba hizo ndizo ambazo kwamba zilizochukua kikombe baina ya kasida zote ambazo kwamba zilitungwa katika wakati ule wa jahilia. Wakaona kuzituza na kuziheshimisha na kuwapa nishani wale wenye kasida kama zile na heshima kubwa ni waziangike ndani ya Al-Kaaba. Kwa hivyo zile kasida saba zikaangikwa ndani ya Al-Kaaba, ndio zikaitwa Almuallaqatu Sab'i. Ni kasida ambazo kwamba zenye lugha ya hali ya juu, ambazo kwamba mara nyingi twahusia talabatul ilmi ambao kwamba wataka kuzikuza zile lugha zao wazisome hizo Almuallaqatu Sab'i, na wakiweza kuzihifadhi watakuwa ni wazuri katika Kiarabu. Kwa hivyo asema kasida hii ya Abu Talib ni kasida fahali zaidi, ni fasaha zaidi kuliko Almuallaqatu Sab'i. Subhanallah. Wa ablaghu fi ta'diyati almaana, na ina balagha ya hali ya juu sana katika kuwasilisha maana. Haya ni maneno mazito sana kwa yule ambaye kwamba lakini anajua Almuallaqatu Sab'i, kisha haya maneno ambayo kwamba yaliyosifiwa kwayo kasida ya Sayyidina Abu Talib. Na amepokea al-Imam al-Baihaqi baada ya hayo an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Anas bin Malik ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, afwan, imepokewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu akisema, jaa arabiyun, alikuja mbedui, ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna mbedui alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, washaka aljadba walqahta, akashtakia chaka na ukame ambao kwamba ulikuwa umewapata. Wa anshada abiyatan, na yule mbedui ambaye kwamba aliokuja kumshtakia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam chaka na ukame ambao kwamba ulikuwa umewapata, akaimba abiyat. Faqama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasimama, hatta saida almimbara, mpaka akapanda katika mimbar. Farafaa yadaihi, akainua mikono yake, ila samai, kuelekea juu, wadaa, kaomba. Fama radda yadaihi, hakurejesha mikono yake, hatta alqati samau biabaraqiha, mpaka wingu likanyesha mvua na maradi. Thumma baada dhalika, kisha baada ya hiyo mvua ilionyesha, jau yadhujuna min kathrati lmatar, wakaja kwa fujo kabisa wakishtakia kutokamana na wingi wa mvua, khaufa algharaqi, wakiogopea kughariki, kuangamia kutokamana na wingi wa maji. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema, na akaomba dua, Allahumma hawa alaina wala alaina. Na riwaya hii Allahumma hawa alaina wala alaina imepokewa katika Sahihu al-Bukhari, hadithi nambari 933 na katika nambari 1013, nambari 1014, nambari 1015, nambari 1020, nambari 1021, nambari 1023, nambari 3582 na nambari 6093 na nambari 6342. Kwa hivyo ni sehemu 10 hizo. Tamko hili la Allahumma hawalaina wala alaina limekuja katika Sahihi al-Bukhari mara ngapi? Mara 10. Na pia katika Sahihi Muslim imekuja katika hadithi nambari 897. Kwa hivyo baada ya hapo, baada ya Mtume kuomba hii ni dua, wadhahika sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akacheka, hatta badat nawajidhuhu, mpaka magego yake yakaonekana. Thumma qal, kisha akanena, Lillahi darru Abi Talibin law kana hayyan laqarrat ainahu. Nda Mwenyezi Mungu furaha za Abu Talib, au nda Mwenyezi Mungu kumrahamu Abu Talib, yani ni kwa Mwenyezi Mungu kumrahamu Abu Talib. Law kana hayyan, lau angelikuwa hai, laqarrat ainahu, basi macho yake ingetulizana, yani angefurahi. Man yunshiduna qawlahu, nani ambaye kwamba atakayetuimbia sisi kauli yake? Faqala Aliyun, Ali akasema radhiyallahu anhu wa karrama wajhahu alayhi salam. Imamu Ali akasema kaannaka turidu qawlahu, kana kwamba wewe mtume unakusudia kauli yake. Wa abyadhun yustasqa alghamamu biwajhihi thimalu lyatama ismatun lilaramili. Imamu Ali akamwambia kana kwamba unakusudia kauli yake hii. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajal, Mtume akasema ndiyo nakusudia kauli hiyo. Allahu akbar. Yani angalia, hata alipokuwa akifurahi mara nyingi akimkumbuka Abu Talib, kwa sababu alikuwa yajua Abu Talib alikuwa akihuzunika, mtume akihuzunika, lakini hivyo hivyo akifurahi, mtume akifurahi. Na huu mara nyingi ndio muktadha wa mahaba, huu ndio muktadha na mapelekeo ya mahaba baina ya mtu na mtu. Rafiki yako, kipenzi chako akikasirika, wewe huwezi kuimiliki nafsi yako, lazima nao utapatwa na huzuni, utakasirika. Na rafiki yako, kipenzi chako, ukiwa umpenda kweli, bila shaka wala raib, anapofurahi na wewe lazima utafurahi. Na mathala likitokea akatangulia mbele za haki kabla yako, bila shaka likikupata jambo la huzuni, mtu wa kwanza kumkumbuka ni yeye. Da, wallahi fulani angelikuwako angenitetea, fulani angelikuwako angeniliwaza, fulani angelikuwako angenipumbaza. Na hivyo hivyo ndo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Anapopatwa matatizo lazima akimkumbuka Abu Talib, lakini anapofurahi pia ni kama wewe kipenzi chako ametangulia, ukifurahi, da, fulani bwana angalikuwako na akaona jambo hili lenye kunifurahisha kama hili, basi angelifurahi zaidi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, wallahi lau Abu Talib angelikuwako angetulizana moyo wake. Kwa hivyo riwaya kama hiyo imepokelewa na Al-Imam Ibn Adi katika kitabu chake Al-Kamil mujalladi wa 3 sahifa 408 mpaka 409. Lakini pia katika mambo ambayo kwamba yanajulisha iman ya Sayyiduna Abu Talib katika mashairi yake, ma dhakarahu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, ni yale aliyotaja al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari mujallad wa 7 sahifa 194, asema wa akhbaruhu fi hiyatatihi wadhabbi anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallama ma'rufatun mashhura, na habari zake Abu Talib katika kumtetea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mashuhuri. Wa mimma ishtahara min shi'rihi fi dhalika qawluhu, ni katika yale ambayo kwamba yaliyotangaa katika mashairi yake katika kumtetea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kauli yake, wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina, mashairi ambayo kwamba tuliyasherehesha mwanzo wa kikao cha mwanzo. Wa qawluhu, na kauli yake, kadhabtum wa baiti llahi nabzi Muhammadan, wallahi mmesema urongo na apa kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba kwamba mimi nimemtukana Muhammad. Walima nuqatilu hawlahu wa nunadhilu, kwa nini sisi tupambana kumtetea huyu kama hatumpendi? Hayo ametaja al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari. Kwa hivyo yale mashairi tuliyosoma mwanzo wa kikao ambao kwamba yasema wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina fasda' biamrika ma alayka ghadadatun wabshir bidhaka waqarra minka uyuna wada'awtani wa alimtu annaka nasihi walaqad sadaqta wa kunta thamma amina walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina. Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani aeleza kwamba ni katika mashairi ambayo kwamba yametangaa sana kutoka kwa Sayyiduna Abu Talib. Lakini abiati kama hizi pia amezitaja al-Imam al-Hafidh al-Qurtubi katika tafsiri yake mujalladi wa 6 sahifa ya 406.
Na hizi abiyati mbili za mwisho hizi, wadautani wa alimtu annaka nasihi walaqad sadaqta wa kunta thamma amina walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina, amezitaja pia al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Al-Isaba mujalladi wa 7 sahifa 236. Abiyati hizi za mwisho amezitaja pia Ibn Hajar katika kitabu chake Al-Isaba mujalladi wa 7 sahifa ya 236. Lakini pia katika mambo ambayo kwamba yenye kujulisha imani ya Sayyiduna Abu Talib alayhi salam ni mwaka ambao kwamba unaofahamika katika tarikhi kama Amul Huzni. Kuna mwaka katika historia, katika tarikhi ya Uislamu unafahamika kama Amul Huzni. Ni nini ni upi mwaka wa huzuni? Ama ni kwa sababu gani mwaka huo uliitwa Amul Huzni? Sababu yake ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihuzunika sana alipokufa Sayyiduna Abu Talib, ami yake, na akahuzunika sana kukufa mke wake Sayyida Khadija alayha salam, kwa sababu Sayyiduna Abu Talib na Sayyida Khadija radhiallahu anhuma ni watu ambao kwamba walikufa katika mwaka mmoja, katika mwaka wa 10 toka kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani walifuatana tu, huyu akafa, baada ya hapo akafa huyu. Kwa hivyo Mtume akahuzunika sana kwa kufa ami yake, akahuzunika sana kwa kufa Sayyida Khadija alayha salam. Kwa hivyo kwa huzuni kama hiyo, kwa huzunikia watu wakubwa kama hawa wawili, ndio mwaka huo ukaitwa Amul Huzni, ni mwaka wa huzuni. Ala fikra, ukimwangalia Abu Talib ni mzito, ukimwangalia Sayyida Khadija usiseme, kwani Sayyida Khadija ndiye yule ambaye kwamba alitoa mali zake zote kuutetea Uislamu. Kwa sababu unajua kuitetea risala, kuitetea dini kuna nyanja nyingi sana. Kiangalia Abu Talib alitumia mali zake taban, lakini alitumia nguvu na cheo chake zaidi katika kutetea Uislamu. Ile heshima yake na ukubwa wake aliokuwa nao ndio aliotumia sana kumtetea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maana yake hili pia latakikana hata katika zama zetu. Mtu kama una cheo fulani, una nafasi fulani, basi kile cheo chako na ile nafasi yako ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa itumie kuutetea Uislamu. Tufahamiana? Sayyida Khadija alayha salam, yeye alitumia sana mali zake kuutetea Uislamu na kumtetea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka risala ikatufikia. Alitoa mamilioni ya mapesa aliyokuwa nayo mpaka ikamalizika. Idhan pia twahitaji watu sampuli hii katika kuupeleka Uislamu mbele. Lazima tupate watu ambao kwamba wenye uwezo, lazima tupate watu wenye mali ambao kwamba wenye utayari wa kuyatoa mali yao wakati yanapohitajika kwa sababu ya kutetea Uislamu. Ala fikra pia wachukue wanawake wa zama zetu kwamba angalia Sayyida Khadija alayha salamu ni mwanamke mwenzao huyu, alitoa mabilioni ya pesa aliyokuwa nayo kwa sababu ya kutetea Uislamu. Alhasil, wanawake lazima wachukue hili kwamba ni somo kubwa ambalo kwamba limepita katika tarikhi ya Uislamu. Ala fikra pia wale ambao kwamba wenye kudhani kwamba Uislamu umemdhulumu mwanamke, Uislamu haujamdhulumu mwanamke. Anaweza kuchangia kwa mali zake, kwa fikra zake, kwa ilmu yake, kwa maarifa yake katika kuupeleka Uislamu mbele. Kwa hivyo ile somo walichukue dada zetu, mama zetu, shangazi zetu katika tarikhi nzuri kabisa ya Uislamu, katika tarikhi nzuri kabisa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan mwaka ambao kwamba alikufa Sayyidina Abu Talib na Sayyida Khadija uliitwa kama ni mwaka wa huzuni. Sasa suali la kujiuliza, hivi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aweza kuhuzunika kwa kufa kafiri? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aweza kuhuzunika kwa kufa adui wa Mwenyezi Mungu? Sasa makafiri maadui Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume aweza kuhuzunika kwa kufa adui wa Mwenyezi Mungu? Si atashukuru kabisa. Kwa hivyo kwa nini alihuzunika?
Kwa sababu ni kiungo kikubwa katika dawa, ni kiungo kikubwa katika kusaidia kwenda mbele Uislamu ambao kwamba alikuwa akiulingania Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kama wewe hivi, ikiwa kuna mtu yuwakusaidia katika dawa ama katika shughuli zako zozote, lazima mtu kama huyo anapokufa lazima uhuzunike, lazima ujisikie unyonge, lazima ujisikie yani upungufu fulani yani katika usaidizi. Kwa hivyo ndio hilo hilo ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alidhihirisha. Sasa ilikuwaje baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Afwan, ilikuwaje baada ya kufa Sayyiduna Abu Talib? Baada ya kufa Abu Talib, sasa ndiyo Makuraishi wakapata ujasiri wa kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, upeo wa kumuudhi. Ndio uone kwamba pati ambayo kwamba alokuwa akicheza Abu Talib haikupata mtu wa kuishika, haikupata mtu wa kuikava, pengo lake lilibaki wazi. Soma katika kitabu cha Al-Mustadrak ya Al-Imamu Al-Hakim An-Naisaburi radhiallahu anhu, mujalladi wa pili, nambari 621. Asema Hakim An-Naisaburi, watawatarat al-akhbaru, na zimepokelewa habari kwa usahihi wa juu kabisa, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba Mtume lamma mata ammuhu Abu Talibi, alipokufa ami yake Abu Talib, laqiya huwa walmuslimuna adhan min almushrikina ba'da mauti, alipata maudhi mingi yeye na Waislamu kutoka kwa Makuraish. Maudhi mingi waliyapata baada ya kufa Abu Talib. Angalia yale ambayo kwamba tuliofanya nini, tuliyosema mwanzo kule, Abu Talib alimwambia kwamba alipokuwa katika yale mashairi yake, alipomwambia kwamba wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim hatta wasada fi turabi dafina, kwamba hawatokufikia kwa ubaya kwa mkusanyiko wao mpaka pale nitakapozikwa. Ndio hilo hilo ambalo kwamba lilipo ndio lilotokea. Je, baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuona Makuraishi wanamuudhi na nini, alifanya nini? Asema Al-Hakim, walamma raa Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam Quraishan tahajjamu ala adhiyatihi, Mtume alipoona Makuraishi wamemvamia sasa kumuudhi, yani yale maudhi yao yamezidi, qal, alinena, ya am, ewe ammi yangu, ma asraa ma wajadtu faqadaka, mbona nimekukosa haraka hivi? Alisemaje? Ya am, ewe ami yangu, ma asraa ma wajadtu faqadaka, mbona nimekukosa haraka hivi? Ndo yale tuliyosema mwanzo ya kwamba kipenzi chako wa hakika kabisa akikutangulia akifa, kama alikuwa yokupenda sawa sawa na akikutetea, lazima maudhi yanapokupata lazima umkumbuke tu. Riwaya kama hiyo ni hasan, daraja yake imepokelewa na Alimamu Tabarani katika kitabu chake Al-Awsat jalad wa 4 nambari 141, na Alimamu Abu Nuaim katika Hilyatul Awliya mujallad wa 8, na amesema Alimam na pia imepokelewa na Alimam Al-Haythami katika kitabu chake Majma'u Zawaidi mujalladi wa 6. Lakini pia wa min alahadithi alwaridati fi dhalika an sayyidati Aishata, na katika hadithi zilizopokelewa katika kadhia kama hiyo ya kuhuzunika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kufa Sayyidina Abu Talib, ni ile riwaya iliyopokelewa kutoka kwa Sayyida Aisha, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume, ma zalat quraishun kafa, hawakuacha kuwa Makuraishi, mazalat quraishu, hawakuacha kuwa Makuraishi kafatan anni, hawakuacha kuwa Makuraishi ni wenye kujizuia na mimi, yani ni wenye kujizuia kuniudhi, hatta mata Abu Talibi, mpaka alipokufa Abu Talib. Rawahu at-Tabarani fi al-Awsat, riwaya kama hiyo imepokelewa na al-Imam at-Tabarani katika kitabu chake al-Awsat na al-Imam ad-Dailami katika Musnadul Firdausi.
Na pia Al-Imam Al-Haythami katika kitabu chake Majma'u Zawaidi, na hadithi kama hiyo ni hasan. Na taban yani maneno ya riwaya kama hii ni yenye kuendana kabisa na waqi. Na tufahamu sisi katika masomo ya tarikhi kwamba yatosha katika kuthibitisha tukio la kitarikhi, yatosha, na hii taban ni fikra lazima ichukue talabatul ilm, yatosha katika kuthibitisha tukio la tarikhi kuendana hilo tukio lilonukuliwa na ule waqi na uhalisia ulivyo. Yani yatosha katika kuthibitisha maneno ya kihistoria kuendana kwa yale maneno na historia. Yani mathalan maneno yamepokelewa, hata kama ile sanadi mathalan ni dhaifu, lakini yale maneno yaendane na uhalisia ulivyo, basi yale maneno hukubalika katika tarikhi. Na kuna tofauti, watu wengi hawajui, kuna tofauti katika kuthibitisha tukio la kitarikhi na katika kuthibitisha riwaya. Yani tawthiqu waqa'i tarikhi na tawthiqu riwayat au tawthiqu al-ahadith ni vitu viwili tofauti. Kuna manhaji hii na kuna manhaji, taban kuna kukurubiana kiasi fulani, lakini kuna fawariki baina ya manhaji hii na manhaji hii. Lazima hili lifahamike pia. Kwa hivyo baada ya nukulu hizi ambazo kwamba tulizozitoa, baada ya nukulu hizi ambazo kwamba tulizozieleza, ambazo kwamba zenye kuthibitisha ni namna gani Sayyidina Abu Talib alipokuwa akimtetea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tusema rajulun rabba nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu ambaye kwamba alimlea Mtume, wa khafa alaihi, na akawa yomhofia, wa nasarahu wa hamahu, akamnusuru akamhami, min a'daihi, akamhami Mtume kutokamana na maadui yake. Walahu ash'arun fi sihhati dinihi, na ana mashairi mingi mtu kama huyo katika kueleza usahihi wa dini ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa fi madhihi, na katika kumsifu Mtume. Wa hazina nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume alihuzunika limauti, kwa sababu ya kufa mtu kama huyo. Muhalun an yakuna illa musliman mu'mina, ni muhali kabisa kuwa katika mila nyingine isipokuwa mtu kama huyo lazima atakuwa ni Muislamu, ni muumini. Mtu ambaye kwamba mwenye sifa kama hizi hawezi kuwa mushriki, hawezi kuwa kafiri. Lakini ni kwa nini Sayyiduna Abu Talib asiwe yeye hali yake ni kama hali ya yule muumini wa alu Firaun? Walimadha la yakunu haluhu kahali mu'mini ali Firauna alladhi qala Allahu ta'ala fihi. Kwa nini Abu Talib asiwe ni kama yule muumini wa watu wa Firauni ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema kumhusu, waqala rajulun mu'minun min ali Firauna yaktumu imanahu, na alisema mtu katika watu wa Firauni ambaye kwamba alikuwa akificha imani yake. Waqala rajulun mu'minun min ali Firauna yaktumu imana, yani huyu mtu alikuwa ni muumini katika watu wa Firauni, lakini alikuwa akificha imani yake, yani hakuidhihirisha imani yake. Lakini pamoja na hivyo Qur'ani na Mwenyezi Mungu amemzingatia mtu kama huyo kuwa ni muumini. Alisema ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allahu waqad ja'akum bilbayinati min rabbikum wa in yakun kadhiban fa'alayhi kadhibuhu wa in yakun sadiqan yusibukum ba'dhu alladhi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab. Kwa nini Abu Talib tusimuingize katika kundi kama hilo? Ghafir aya 28. Lakini sasa mwingine anaweza kuja kusema sisi tumtoa katika daira ya Waislamu kwa sababu ya hadithi sahihi ambazo kwamba zilizopokelewa kwamba alikufa ni kafiri, hakuslimu. Tutawaambia lam tasihha, hizo hadithi hazikusihi, hizo hadithi ambazo kwamba wazitegemea hazikusihi, na ushahidi wa hilo ni yale ambayo kwamba tutakayoeleza ya kwamba riwaya kama hizo ni batil, riwaya kama hizo ni katika ngano zilizoundwa na kukandwa na Banu Umayya na wafuasi wao na vibaraka wao. Banu Umayya ambao kwamba walikuwa wakimtukana Sayyiduna Ali, Walikuwa wakimtukana Banu Umayya, waliokuwa wakiwatukana Ahlul Baiti, waliokuwa wakiwadharau Ahlul Baiti, ambao kwamba waliowafanya wazazi wake Mtume wako motoni na wao wako peponi, ndio waliotunga hadithi kama hizo. Ukitaka kuyafahamu hayo insha Allahu taala, endelea kuwa nasi katika kikao kinachofuatia. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.